Naam, sekta ya muziki ndio iliyoathirika zaidi wakati huu wa janga la corona baada ya kufungwa kwa matamasha mengi katika juhudi za kudhibiti ugonjwa huo. Japo kwa sasa hali inaonekana kurudi kuwa shwari, huku baadhi ya nchi zikilegeza masharti, bado kuna umuhimu wa kujua njia mbadala za kujiimarisha na kujipatia kipato zaidi.
Bila shaka Hamida, msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya umewadia na sasa kila mtu anasubiri kuona jinsi sekta ya burudani itakavyotumia fursa hii ili kujinasua kutoka kwa janga. Teknolojia imesaidia pakubwa wanamuziki na hata sanaa mbalimbali kuendeleza kazi zao kupitia mitandao, jambo linaloonekana kutia fora kwa sasa.
Je, wanamuziki wanawezaje kutumia msimu wa sherehe za mwezi wa Disemba kujinufaisha na kufanikisha malengo yao ya mwaka ujao?
Tunaliangazia swala hilo kwa kina hii leo tukiwa na wageni wetu Juacali, mwanamuziki nguli na mfalme wa muziki wa genge kutoka nchini Kenya. Pia tutakuwa naye baadaye Gogo Simo, James Gogo, kiongozi wa bendi hiyo ya Gogo Simo kutoka Kenya, na kutoka nchini Tanzania tunaye meneja wa wasanii Noel Magoma. Mimi naitwa Roncliffe Odit.
Na mimi ni Hamida Abubakar nikikukaribisha katika kipindi hiki kinachokujia mubashara kupitia ukurasa wa Facebook wa BBC Swahili. Ukiwa na maswali au maoni, tafadhali awasilishe hapa nasi tutajitahidi kuweza kuyajibu. Kwa sasa niwakaribisha wale watatu ambao wamejiunga nasi katika ukurasa wetu ili kuwa nasi kuliangazia hili. Sam, asante sana. Kigo na Ken, shukrani kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki.
Bila shaka msimu wa sherehe ni wakati ambapo watu wengi wako majumbani, wametulia wakisikiliza muziki na pia wanatangamana katika kumbi mbalimbali za burudani. Basi huu ni wakati mwafaka kwa wanamuziki kuuza muziki wao kupitia matamasha yanayoandaliwa, lakini pia wanaweza kuuza muziki huo kwenye mitandao.
Sasa swali ambalo watu wengi wanajiuliza ni kwamba unapaswa kufanya nini ili kuhakikisha unachuma kabisa msimu huu wa sikukuu? Vipi ikiwa unaishi katika nchi ambayo bado imeweka itifaki kali kuzuia matamasha msimu huu wa corona? Na je, ndio wakati mwafaka wa kuachia nyimbo mpya? Hilo ndo swali ambalo kama nilivyokujuza awali wengi wanajiuliza, na moja kwa moja tutamuuliza mwanamuziki Juacali. Tuanze na wewe, umefaulu vipi Juacali kuwa katika mziki zaidi ya miaka 15 na bado unaonekana kutamba tu na kufanya vyema?
Okay. Mimi nimefaulu kukua kwa mziki for 20 years sahii, kwa sababu yani napenda mziki sana.
Naam. Mhm. Mhm.
Yes. So mi yangu ni nikiingia kurecord, yani yangu ni mziki kwanza kabla fame ya pesa ikuje. Yangu ni napenda mziki sana sana, ndio imekuwa rahisi kwangu kuweza kuentertain watu for more than 20 years.
Naam. Kwa hivyo mziki uko ndani ya damu yako kabisa. Kando na kuwa watu wanatafuta pesa, wanaangalia mambo ya kuwa maarufu, wewe kwanza unatumbuiza na kuuhisi ule mziki ulivyo, sio?
Bila shaka. Anasema mziki uko ndani yake. Juacali, tuulize hivi, wakati ambapo wewe unakwenda kuandika mistari yako, wakati ambapo unatunga mziki, ni kitu gani ambacho unakifikiria kuhakikisha kwamba kazi yako itakuwa nzuri kushinda ile uliyofanya jana?
Mhm.
Okay, nahakikisha production kwanza iko sawa, alafu unajua mi ni mtu natumia sheng sana, unaona, so pia nahakikisha sheng yangu ni sheng vijana wanaelewa, ama pia ile lugha natumia, yani Mkenya halisi anaweza elewa. Alafu chorus inaimbika, beats unaweza dance, yani nahakikisha hizo vitu kadhaa ziko tu sawa, alafu nahakikisha niko very very clear, mtu anasikia maneno yangu vile vile natamka, ndio mtu anaweza imba na afuate hizo. Nikifanya hivyo ngoma inakuwa sawa.
Mhm. Mhm. Naam, asante sana Juacali kwa kuweza kutupatia maoni yako. Tuelekee sasa kwa Noel Magoma ambaye anamiliki wasanii nchini Tanzania. Noel, wasanii wanafaa kuzingatia nini wanapotaka kuuza miziki yao katika mitandao?
Oh, asante sana kwa swali zuri. Cha kwanza kabisa inatakiwa wajue kuna ownership. Lazima kwanza wamiliki nyimbo zao wenyewe. Unajua kuna watu wana upload nyimbo zao kupitia digital platform, lakini sio wao wamiliki. Unaona? Kwa la kwanza lazima wazingatie ownership za nyimbo zao, wahakikishe nyimbo zote ambazo zipo kwenye mtandao ni wanazimiliki wao asilimia 100 100. Lakini pia kuna swala lingine la kuzingatia sana Hili nalo ni swala la kujiuliza kidogo, kwa sababu wasanii wengi wa East Africa hawajui knowledge zaidi kuhusiana na masuala ya streamings in terms of wanapataje vipi revenues, wanapata vipi revenue.
Naam, bila shaka Noel, hilo unalotaja ni wazo la maana sana. Katika ukurasa wetu wa Facebook hapa anaitwa Obi Roy anasema wasanii wengi hawana elimu nzuri ya matumizi ya mtandao kutangaza kazi zao, japo wanayatumia kwa mambo mengi tu yao ya anasema hata mengine yanavunja maadili, lakini inapofika kutumia mtandao kuuza kazi, wasanii wengi wanakuwa na matatizo. Jafuta Kumbo anasema wasanii wana umaarufu mkubwa, wanaimba nyimbo nyingi, lakini mara nyingi wanashindwa kuziuza. Sasa hebu tumuulize Juacali. Juacali, zaidi ya miaka 20 wewe umekuwa katika game, umekuwa ukitoa mziki na kila unapotoa mziki, mziki wako ni mzuri. Sasa wewe wakati huu wa msimu wa corona, wasanii wengi wametumia mitandao, watu wanatumia sana YouTube, watu wanatumia Facebook, Instagram na Twitter kujiuza. Wewe umefaulu vipi kutumia mitandao ili kuhakikisha kwamba kazi zako bado zinasikika, watu wanazicheza, watu wanaendelea kukujua?
Unajua pia ile kitu, okay, as much as corona ni kitu mbaya, pia imepeleka watu kwa mtandao. Watu wengi sahii wako online sana. So ni rahisi kwetu kutoa mziki na kuambia through Twitter, through Facebook, through Instagram, naambia jamaa, niko na ngoma mpya pale YouTube, enda uone. Alafu sasa watu wengi wako online, kwa hivyo wataenda waione. Lakini sasa pia kuna hizi live shows tumekuwa tunafanya. Unaona kama kuna moja tulifanya like a month ago. Hizo pia yani tunafanya na band. So watu wanakaa nyumbani badala ile show ya kawaida, watu wanaenda kwa sherehe, wanatuona tu nyumbani tu. Na tunacheza na band for 1 hour, 2 hours. So kama hizo live shows nimezifanya kama mbili. Alafu bado natoa bado mziki. So corona, as much as corona ni mbaya, imepeleka watu wengi online. So tunaonekana sana. Wale watu wanatoa mziki zao saa hii wanaonekana sana kwa sababu watu wako nyumbani, watu hawaendi kwa ma clubs na vitu kama hizo.
Bila shaka.
Naam, asante sana Juacali. Lakini kuna hili swala mwanzo umezungumza ukasema kwamba hata kama corona imekuwa sio, umesema corona ni mbaya ndio, lakini kuna mambo fulani ambayo mmejifunza katika janga hili zima la corona. Kwa hiyo kwako wewe ni kitu gani ambacho kwa sasa umejifunza ambacho baadaye utasema kukitokea na jambo kama hili ama kukitokea na changamoto ambayo itaweza kufanya msipate hela kama wasanii, basi kuna njia ambayo najua wazi nikifata hii mambo yatakuwa sawa?
Okay, mimi naweza sema hii corona imeamsha watu wasitegemee njia moja tu ya kupata pesa. Kama wasanii tumetegemea sana live performances. Lakini unaona sasa vile live performances zimefungwa, yani wasanii ni muhimu watafute njia zingine za kupata pesa. Kama saa hii YouTube hiyo ni revenue yake, Skiza ni revenue inakuja kwa wasanii. So wasanii wakiapo pressure, wasanii pia waanze kujifundisha, kujipatia skill zingine, kama hata kuanza kuedit videos, hiyo utapata pesa.
Naam.
Ama waanze kurecord, kukuwa producer, ujifundishe kukuwa producer. Unaona? So yani corona imeamsha watu. Usitegemee tu kama msanii, usitegemee kupata pesa na njia moja.
Amesema jambo la muhimu Roni, usitegemee kupata pesa kwa njia moja tu, kwa sababu tumeona sana wasanii wakiathirika, matamasha yamefungwa, yamehairishwa, hakuna hela zozote zinazoingia. Amesema jifundishe namna ya kuweza kukata ule mziki, namna ya kuweza kutunga mziki na vitu vingi ambavyo vinaweza kuongezea kipato ikiwa njia nyingine tayari imeweza kukatizwa.
Bila shaka hilo ni la muhimu sana. Sasa tuseme hivi, kama tulivyotaja hapo awali, msanii wa Kenya Juacali si mwanamuziki wa kawaida tu. Yeye ni miongoni mwa wanamuziki maarufu sana walioanzisha mtindo wa genge ambao umepata umaarufu mkubwa takriban miaka 20 tangu mziki huu kuanza kuchezwa. Huu hapa ni mmoja wa wimbo wake maarufu zaidi, unaitwa Ngeli ya Genge.
Yeah. Hapa tunacheza na maneno Ngeli ya genge. Naandika ivaskan kuna njaa, nenda kupika.
Bila maka na waita na mnakata, mnasema kanisa na mavijana, kushiba ni baada ya sala, kuiba nao siku hizi ni bala, utagezwa kima na makusaga, pika ive tuna manga, sukuma chumvi na kauganga, chuma ngumi teke kadha, boksa vumbi na makamba, toka nyuki asali changa, koma 10 utashanga, ama stima zitazima, twende kwa kina Farida, JK ina kwa mafinga. Hapa tunacheza na maneno, ngeli ni ya genge. Hapa tunacheza na maneno, ngeli ni ya genge. Nataka ukepoa kakina Fatia, Halima na Iva, watoto wazuri, ndoto nzuri uisha kome zote kabisa, ukasanya moto ukapatia, bahati mbaya ukashikwa, mabati waya ukapigwa, mashati za wanga zikishia, chukua zengine waze kupima, vua pengine ni yapita, beste yangu mtwa shida, himete ni yangu etuliza, unajua kifisi na ujalikwa, unapokea dishi ni japikwa, chakula ni mbichi ni jaiva, tuma sister silima njiva.
Unajua huu wimbo wakati ukicheza Ngeli ni ya Genge, nilikuwa nipo shule.
Wakati ulikuwa wapi? Ngeli ni ya genge. Eh.
Nafikiri nipo shule ya upili hapo.
Mhm.
Ngeli ni ya Genge.
Ehe.
Wakati huo ndio tuseme ukweli, unajua Juacali wakati huo alikuwa si msanii tu, alikuwa ni mfalme bwana. Na unajua miaka 20 baadaye ni raha sana kwamba leo tunapata nafasi ya kuongea na mfalme mwenyewe.
Ala. Ukitengeza mziki Roni, alafu uone baada ya miaka 10 bado mziki wako ukichezwa watu wanaofurahia, basi we jua kwenye mziki we ndo nguli kabisa.
Na ndio sababu tunaye nguli leo, tunafurahi sana. Juacali, tunakwenda kwenye msimu. Kwanza kidogo kabla tuende kwenye swali hili la msimu wa Krismasi na mwaka mpya, wacha nikuulize kidogo kuhusu ngeli ya genge.
Mhm.
Kama ulivyosema wewe umekuwa ukiimba mtindo wa genge. Hivi sasa genge inakuja mpya tena kama genge tone tunaiona, lakini bado
Mm.
Yes.
wakati ngoma kama hii inapochezwa ngeli ya genge, watu bado wanakumbuka na wanafurahia.
Mm.
Na ni mtindo ambao uliuanzisha wewe. Unajisikiaje wakati ambapo unaona watu baada ya miaka 10, 15 bado watu wana dance tu kwa ngeli ya genge?
Bado na
Unaona, yani nasikia appreciated sana. Alafu yani ile dream nilikuwa nayo ya kufanya mziki watu wapende, naiona sasa na macho. So yani nashukuru Mungu sana, unaona. Yani Ngeli ya Genge ilitoka, nilitoa 2009. Hiyo ni 11 years ago.
kweli.
Na bado nikipanda stage watu bado wanapiga nduru. So yani ni kitu sijawahi chukulia lightly. Mushukuru mafans wangu kila siku, nawaambia na appreciate yani sana sana. So ni kitu moja yani humbling sana, raha sana.
Mhm. Naam, Juacali pia vile vile nchini Kenya na bado kuna masharti. Kuna masharti nchini Kenya ya kutoka nje wakati wa usiku.
Yeah.
Unaona wakati saa 4 usiku kila mmoja anafaa kuwa asharudi nyumbani kwake. Hii itaathiri vipi mipango yako wewe kama msanii katika msimu huu wa sherehe?
Unajua tulianza kupigiwa simu kama 2 weeks ago, yani watu walianza kutubook for shows.
Mm.
Lakini sasa kuna watu kadhaa pia wana call back wanatuambia ile show itabidi tungoje kidogo kwa sababu kuna hii directive imetolewa.
Mm.
Kama hii saa hii moja imetolewa ya hakuna kudance kwa club. Watu wakienda kwa club wakae tu chini. So hiyo kitu ina affect kwa sababu kuna watu wana cancel shows.
Atulie.
Shows tulikuwa tumebook, mtu anasema ngoja kidogo. So yani ina affect pesa yetu kwa sababu sasa hii December ndio sisi tutengeneza pesa mingi sana.
Mm.
So ina affect sana pesa.
Bila shaka pesa zinakuwa affected kabisa kama anavyosema. Yaani unapata kwamba mapato yameathirika kwa kiasi kikubwa.
Sana.
Sasa wacha
Tuangalie baadhi ya jumbe Roni, nadhani mbili tatu, naam, ambao wameweza kutuma jumbe katika ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili.
soma jumbe mbili tatu.
Kumbuka na wewe pia ukiwa na maswali ama maoni ambayo ungependa kuyawasilisha, bila shaka tunayakaribisha. Ibrahim Saidi anasema wasanii wengi wanatumia njia za mitandao kutangaza nyimbo, ila unakuta katika nchi yake nyimbo haijulikani. Alafu na washauri, sio watu wote wanatumia Mitandao ya kijamii, lakini vitu kama televisheni, redio mungetumia pia, mungeweza kutangaza ndio mujue kwenye mitandao ya kijamii. Okay, ni maoni yangu tu, ndivyo wanavyosema kwamba kuna njia zingine pia za kuweza kutangaza mziki, redio, televisheni na mambo kama hayo kando na mtandao. Ndivyo ushauri wake wanaotoa. Mwingine naye anasemaje? Anasema ni James Kasindi akiwa Kilimanjaro kule. Sisi kwetu Tanzania tuna bahati sana, corona haijatuzingua sana. Tulikaa muda mfupi tu bila kuchanganya, ila baadaye kidogo tu klabu zikaanza kujaa, matamasha yakaanza kufanyika kama kawaida. Ni anapongeza tu nchi yake kwa kuwa mambo yamekuwa sawasawa katika nchi yao.
Bila shaka tunaye Noel Magoma kutoka hiyo nchi ya Tanzania kama tulivyotaja. Ndio huyo hapo Noel Magoma. Noel, wewe ni meneja wa wasanii. Sasa wakati huu tunakwenda kwa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Kwa wasanii wanaokusikiliza sasa hivi, manake wewe ni meneja wa wasanii kadhaa Tanzania, msanii anapaswa kufanya nini saa hizi kuhakikisha kwamba hii Disemba, Krismasi hii na mwaka mpya anavuna kuvuna kabisa mapato ya juu zaidi?
Kwanza kabisa inatakiwa kuwe kuna consistency ya wasanii kutoa nyimbo. Nakupa mfano wa msanii mmoja ajulikani sana, yeye anaitwa Russ, ni rapper huyu kutoka Marekani, lakini anatengeneza dola 600,000 kwa kila mwezi kwa kupata streamings kutoka kwenye social media platform mbalimbali. Nazungumzia YouTube, Spotify, kote huko. Lakini huyu jamaa anatengeneza hii dola 600,000 kwa sababu alikuwa consistent, kila wiki anaachia nyimbo angalau moja. Kwa hiyo kwa msanii kutengeneza nyimbo kwa kupata pesa kwa mtandaoni sio tu kuachia nyimbo, natakiwa kuwe kuna consistency, uwe na catalog. Labda nyimbo yake ukiwa hit sana ndo unaweza ukapata pesa, lakini ukiwa consistent ndo the way hata zile pesa zako revenue zinapatikana. Kwa hiyo kama ulikuwa una hapa kipindi chote cha katikati ulikuwa utoe nyimbo ukitegemea kwamba tu utapata pesa mitandaoni, no, streams zinafanya kazi tofauti kidogo.
Naam, lakini inapohusu msimu huu ambapo watu wanapiga show sana, je, huu ndio wakati mzuri msanii kutoa nyimbo ama saizi Disemba mtu asitoe nyimbo mpya, iwe tu tunacheza zile ambazo ulishazitoa kuanzia Januari mpaka Novemba? Noel.
No, ni wakati mzuri, lakini natakiwa promote sana ili kuweza kuendana na muda wa mwezi wa 12, kwa sababu mtu aliyotoa nyimbo mwezi huu wa kwanza, I mean tarehe hii ya tarehe za kwanza za mwezi wa 12 ana oh. Hello, sijui unanipata?
Naam, tunakupata Noel.
Tunakupata Noel, endelea.
Yes, so mtu ambaye anatakiwa kutoa nyimbo, mtu ambaye anataka kutoa nyimbo atoe nyimbo hivi sasa, kwa sababu mwanzoni mwa mwezi ili aweze kupromote, at least ikifika kwenye katikati ya mwezi basi aweze kupata shows, kwa sababu inachukua wiki 2 au wiki 3 kupromote nyimbo mpaka kushika sana.
Kuna hili swala Noel ambalo mmoja hapa ameuliza, amesema katika maoni yake, amesema utapata msanii anatoa wimbo halafu hajulikani ndani ya nchi yake, yani hajajitangaza na kufanya afahamike vizuri nchini mwake. Alafu pia vile vile anatoa wimbo mzuri, lakini ukiangalia video haivutii. Kwa hiyo hata ukaiweka kwenye mtandao itakuwa ni kazi ya bure. Mtu akija akiangalia video sekunde 2-3 anaona hii video haijatulia, lakini wimbo ni mzuri. Sasa ungeshauri vipi wasanii namna ya kuweza kutengeza video zao na njia ya kujipanga katika masuala hayo?
Right. Unajua hata YouTube inavyofanya kazi ina recommend kitu kizuri kwa watazamaji, you know? So unapotengeneza content nzuri na wao ndio wanaozidi kukurecommend wewe kwa watazamaji mbalimbali. Hauwezi hata uamini, kuna sehemu nyingine, saa nyingine unaweza ukachia video hauifanyii promotion mbalimbali, lakini inakuwa viral, inaenda trending, ni kwa sababu ya good content. Sasa hivi ukiachia tu audio peke yake inaweza kuwa nzuri, lakini kama hauna video nzuri bado hujakamilisha the process nzima. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba usiue au kwa kutoa video mbovu.
Usiue audio kwa kutoa video mbovu, ushauri wake Noel Magoma, meneja wasanii. Na tunapozungumzia video, kama unavyoelewa, tunaye msanii Juacali kutoka Kenya. Sasa tunapozungumzia video, video yake moja inatazamwa sana na wengi wanaipenda, ni ushirikiano wake yeye Juacali, Samaki Mkuu na Romantiko, kibao kinaitwa Baila Baila.
Juacali, au sio? Yeah, Romantiko. Hey, yo, papi. Straight from Mexico, au sio? Na Samaki Mkuu. Tuko juu. Ukisikia hii beat Usiachilie hapa nikubambisha mpaka che, haijalishi uko juu ya tembo ama mete, enda juu enda chini, koko na uwezi ukiunirudishe hivi. Mese wangu wa Mexico mko wapi? Watu wangu wa mtaani mko wapi? Pia kabisa bill kwangu, fanya mambo gizani, kosa adabu. Shika manzi yako vile inafaa, shika boy wako vile inafaa, teremuka teremuka, enda juu enda juu, teremuka teremuka, enda chini enda chini.
Teremuka, teremuka. Prepara el flow de mi dembow. Siente el ritmo, nuevo sazón. Vente y siente, vente.
Baila baila.
Ehe.
Yani sijui baila baila, Juacali atatueleza, sijui ilikuwa inamaanisha nini.
Oh, baila baila ni kudance.
Oh, kwa hivyo ukisikia mziki we baila, cheza tu.
Baila, dance.
Naam, naam, asante sana Juacali, kibao chako hicho ambacho kimeweza tumekitazama video kwa kweli ni nzuri, imependeza. Kwa hiyo siri yako ni nini ya kuweza kutengeneza video nzuri na ya kuvutia? Umemsikia Noel amesema lazima tuwe na video ya kuvutia ndio unapoiweka kwenye mtandao upate yani zile views ambazo unazohitaji.
Yeah.
Siri yako ipi?
Hoja siri hata mi okay, mi jaribu sana kushare na wasanii wengine. Ni muhimu sana kuinvest back kwa talent yako. Unaona? Yaani Mungu akikusaidia upate shows, ukipata maybe 100,000, eka 20,000 kando ama eka 30,000 kando ya kwenda kushoot video mzuri, sababu video inataka pesa.
Naam.
Unaona, kamera mzuri ni pesa, kuhire ma dancers watu hapo ni pesa, kuhire lights ni pesa. So watu wa save, wasanii waende wapige shows, wa invest back, wa shoot videos mzuri. Hata nguo bado ni investment. Vaa nguo mzuri kwa video na kila kitu itakuwa sawa.
Mbona unacheka? Hilo ni tatizo Shalion.
Kwa sababu inakuwaga tatizo na wasanii wengi, na ndio wanasema Juacali ambaye amekaa kwa industry miaka 20, lazima unajiuliza,
Ehe. Video imependeza lakini yani video iko sawa, lakini unaangalia vile msanii alivyovaa kwenye nyimbo yake unashindwa sasa, huyu
maanake unaweza pata, na ndio sababu Noel amesema una video yako inaua audio yako, maanake umetengeneza wimbo ambao ni mzuri, audio ni nzuri, inachezwa kwenye redio, watu wanasikiza, lakini watu wanapowasha video kuangalia, mara moja mtu anazima, anashangaa mbona hii video haipendezi.
Ndio. Ndio. Yeah.
haileti shangwe.
Sasa Juacali, tuulize swali hili tena kwa wasanii ambao wanakutizama saizi wakati tunapoelekea katika msimu huu wa sikukuu, wewe una ushauri gani?
Yeah.
Kama ulivyosema kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo bado kama Kenya, Uganda bado hakuna baa ambazo zimefunguliwa, hakuna matamasha ambayo yanapigwa. Sasa wewe una ushauri gani kwao ili kwamba waendelee kupata mapato?
Okay, ushauri wangu ni watu waendelee kama wasanii, tuendelee kujifundisha vitu mingi kama kuandika mziki vizuri, kuweza kuproduce, unaona, kwa sababu sahi vile hakuna shows mingi, jieducate. Ndio ile time vitu zinafunguka unatoa kazi mzuri na hiyo kazi itakuletea mapato. Lakini kwa sahi vile bado masehemu zimefungwa fungwa, inakuwa ngumu. So saa zile mtu bado yuko kwa studio pale, jieducate, tafuta team, kukuwa na team yako. Kama kuna rafiki yako anapenda kukuwa manager, mvute karibu. Kama kuna rafiki yako anapenda kushoot video, mvute karibu. Kuwa na team saa hii vile, alafu mjieducate. Ndio hata next year vitu zikifunguka utatoa kazi mzuri kwa sababu utakuwa na watu like minded karibu na wewe.
Amesema swala zuri sana, mjifunze sana namna ya kufanya vitu vingi zaidi.
Bila shaka.
Ndio hapa Abdulkadir Sakaza anasema kutoka Zanzibar, wasanii wengi hawana elimu ya kufanya kazi kipindi cha mpito. Kama sasa corona imewaathiri kutokana na kupata kukosa nafikiri elimu ya juu kipindi cha mpito. Hapa kuna swali hili nitalielekeza kwako Noel Magoma. Wewe unawaangalia sana wasanii kwa ukaribu. Unadhani kuna umuhimu wa hawa wasanii kupawa elimu kama hii ya dharura ya kuweza kuangalia mapato yao, ya kuweza kushughulika na mambo ya dharura kama haya? Maanake tumeona jambo kama hili limetokea tayari wasanii wameanguka, sanaa ya muziki imeanguka, maanake hawana ile elimu ya kutosha. Unasemaje?
Right, ni kweli kabisa kunahitajika elimu ya yani ya kutosha kabisa katika industry ya music, hasa hasa East Africa. That's why mimi mwenyewe nimeamua kuanzisha platform yangu inaitwa Bongo Flava Summit, nataka kufanya kwa mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, mahususi kwa ajili ya kuwafundisha wasanii, kuwamentor wasanii kwenye upande mzima wa digital platforms, jinsi gani wanaweza kutumia hizi platforms za muziki
Naam.
kuuza muziki yao na kupata faida na vipi zinafanya kazi, kwa sababu mtu mwingine utakuta tu anajua kuhusiana na hizi platform labda Spotify, anajua kwa majina, lakini zile zinavyofanya kazi hajui. Kwa hiyo nimeandaa hizo programs zinakuja kwa ajili ya, kuna umuhimu sana, sio tu hata Tanzania na Kenya na Uganda, East Africa nzima ifanyike hivi vitu, kwa sababu kiukweli wanaonekana kama wanajua, ila kiukweli hakuna hiyo knowledge.
Naam. Hawajui. Sasa swali hili la mwisho wacha tukuulize Noel Magoma, wewe kama meneja wa wasanii kadhaa Tanzania, una ushauri gani kwa wasanii wenyewe na vile vile mameneja wengine wa wasanii ambao wanakutizama kwa sasa?
Kwanza kabisa watu wa kwanza nitaweza kuwashauri ma managers, inabidi tukae vikao vingi sana. Yaani tukae vikao vingi sana kuangalia, sababu sisi ndio tunaangalia biashara zaidi, tunaangalia kwa in terms of tunapataje pesa kwa kupitia wasanii wetu vipi. Kwa hiyo kwanza kabisa wa manager inabidi wawe pamoja na kutengeneza policies mbalimbali kwa hizo au formula nzuri kwa wasanii wote, then baada ya hapo ndo tutaweza kuisongesha kwa sababu especially mimi naweza nikajua vitu, lakini kuna managers wengine wa wasanii wakubwa hata 10 hawajui chochote. Lakini imagine kama tukiwa pamoja tukatengeneza hii kitu kama discussions kwa pamoja, ya kutengeneza formula nzuri kwa kusaidia wasanii wote 10, then au 10 wanaweza kusaidia wengine na wengine wengine push
Naam.
Wakasaidia wengine.
forward.
Bila shaka.
Kidogo nachotoa kinaweza kwenda mbali, kasaidia watu wengi. Jua Kali, msanii kutoka Nairobi, Kenya, nitamregesha aweze kutoa ushauri wake kwa wasanii wengine jinsi ya kuweza kujiendeleza kimziki. Jua Kali, ungewashauri vipi wasanii?
Okay, mi wasanii tawashauri tu niwaambie kuwa na team. Usifanye hii kitu peke yako. Have a team, kuwa na team. Yaani wale ndio wewe uconcentrate kuandika mziki, kukaa kwa studio, uache manager akimbizane na pesa, uache ukuwe na team wale wanakuja na concept za videos nini. Yaani kuwa na team ndio utatengeneza pesa mingi. Lakini ukifanya vitu peke yako, kuna mahali utakwama. Hauwezi kuwa manager. Unapata msanii ni manager, msanii anataka kushoot video, msanii anataka kuedit hiyo video. Anataka kufanya kila kitu.
Lakini si umesema wajifunze?
Lakini ukijifunza wezewa wakati ambapo inakuhusu wewe na mziki wako, kuwa na timu ambayo inakusaidia ili kwamba wewe uweze kuangalia zaidi, ama si unasemaje Jua Kali, sivyo?
Yes. Kweli kweli. Unajua vile nilisema mbeleni, vile sahi, yani vile sahi kuna hii corona, unaweza jifundisha skill zingine. Lakini ni muhimu sana kukua na a team. Kwa sababu hii corona itaisha definitely. So next year ikiisha, ni muhimu kukua tu na a team ndio uweze kufika mahali unataka kwenda.
Bila shaka. Naam. Bila shaka. Sasa kama tulivyosema, msimu wa sherehe ni wakati ambapo watu wengi wako majumbani wametulia wakisikiliza muziki na pia wanatangamana katika kumbi mbalimbali za burudani. Basi wanamuziki sharti wahakikishe kwamba wana nyimbo mpya wakati huu. Aidha pia ni muhimu kuwasiliana na waandalizi wa matamasha na maonyesho ili kutafuta fursa za kupewa kazi.
Naam. Na sasa kabla ya kuondoka nikukumbushe tu kwamba ili kujilinda na corona, osha, osha mikono yako kwa maji tiririka na sabuni kwa angalau sekunde 20 na vaa barakoa unapokuwa maeneo ya umma. Mimi ni Hamida Abubakar,
Asante sana, na mimi naitwa Ron Clifford kwa niaba ya wageni wetu Jua Kali, mwanamuziki nguli na mfalme wa muziki wa genge kutoka nchini Kenya, na vile vile meneja wa wasanii Noel Magoma kutoka Tanzania. Tunasema asante sana kwa kuwa nasi. Sasa tukuache na kile kibao cha Jua Kali, Ngeli ya Genge. Tumalize na hiyo, au sio?
kwa heri.
Shukrani.
Yeah. Yeah. Hapa tunacheza na maneno ngeli ya genge. Naandika Vaskan kuna njaa, nenda kupika bila makaa, na waita na mnakata, mnasema kanisa na mavijana, kushiba ni baada ya sala, kuiba nao siku hizi ni bala, utagezwa kima na makusaga, pika ive tuna manga, sukuma chumvi na kauganga, chuma ngumi teke kadha, boksa vumbi na makamba, toka nyuki asali changa, koma 10 utashanga, ama stima zitazima, twende kwa kina Farida, JK ina kwa mafinga. Hapa tunacheza na